Haya bwana, leo tupo na dada hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika anapendeza, lakini kuna mambo mengi sana ambayo anapitia kwenye maisha yake, magumu na mazito. Hakika ukikaa na kumsikiliza kwa makini itakuumiza na itakusikitisha kwa hiki kitu ambacho anapitia. Hakika ni hard movement, unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana katika maisha, imradi tu mambo yakae sawa, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, from one place to another place. Hii ni hard movement. Tumsikilize kwa makini dada yetu hapa, kile kitu ambacho kimemtokea na anahitaji msaada wa kutosha na ushauri wa kutosha kutatua hii changamoto ambayo anapitia. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema, shikamoo wakubwa.
Haya, tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, umri wako kama ungependa kutaja, na mkazi wa wapi, na mpaka leo uko na sisi hapa Foxe TV.
Mimi ni mkazi wa Makambako.
Unaitwa nani?
Naitwa Tina. Nilikuwa Makambako siku ile nilikuwa najaribu kuomba kazi. Kuna mama mmoja nilimwambia mimi sina kazi hapa mtaani, naomba nisaidie. Akaniambia sawa. Lakini bosi anahitaji nini? Anahitaji picha yako. Basi kwa sababu kule nyumbani hakuna simu kubwa kubwa, nikajaribu kutafuta simu kubwa mpaka nikafanya nini? Nikapata. Nikapiga picha afu nikamtumia bosi. Bosi akaiona akaniambia mimi nimempenda huyu binti jinsi alivyo. Nikajibu sawa. Siku hiyo kanitumia nauli, alivyonitumia nauli, nilivyomtumia hiyo picha, hiyo hiyo siku katuma nauli. Nilivyomtumia nauli, kaniambia basi mimi binti.
Ulipomtumia picha akasemaje?
Nilipomtumia picha, kaniambia huyu binti mimi nimempenda jinsi alivyo. Muona, nikasema sawa. Nikamuuliza yule mama, wewe huyo mtu wewe unamjua? Akaniambia mimi ni ndugu yangu. Akaniambia sawa. Hiyo hiyo siku bosi alituma kweli nauli 59,000. Alivyotuma mimi nikafika sehemu, alikuja kunipokea Ubungo. Alivyonipokea Ubungo akaniambia wewe ndio yule binti ulioagizwa? Nikamjibu ndio. Akaniambia basi nakupeleka nyumbani. To moja kwa moja akanipeleka mpaka kwake. Nilipofika kwake akanionyesha mazingira pale. Asubuhi yake ndo akanipeleka kazini, nikaendelea kufanya. Nimefanya sana kazi kama miezi
Ulifikia nyumbani kwake. Nyumbani kwake kulikuwa na familia?
hamna, hakukuwa kuna familia. Akaniambia mimi nimekupangia sehemu. Umeona, ndo akanipangia sehemu, lakini alikuwa hana familia. Nimekaa nimefanya sana kazi vizuri. Namshukuru Mungu, bosi wangu alikuwa ananikubali sana sana, alikuwa ananipenda sana. Namshukuru Mungu.
Ilikuwa ni kazi za ndani au kazi gani?
Hapana, ilikuwa ni kazi ya duka, kazi ya vipodozi, nilikuwa nauza vipodozi. Nimefanya pale sana kazi. Sasa nakumbuka siku hiyo bosi wangu yaani akawa ananipenda, ananitoa out, tunaenda sehemu tunakula, ananinunulia vitu, ananiletea. Mimi nikachukulia kama nini? Kama kawaida tu. Sikujua kwamba bosi wangu atakuwa na hisia na mimi. Mwisho wa siku bosi wangu akafunguka, akasema mimi nimetokea sana kupenda Tina. Mimi nikaogopa sana kwa sababu bosi wangu mimi alikuwa ni mkubwa sana. Nikasema bosi, mbona wewe ni mkubwa sana? Akaniambia hapana, usijali. Hii ni hali nini ya kawaida, mapenzi hayanaga umri. Nikamwambia basi mimi jibu nitakupa. Umeona?
Yeye alikuwa ana umri wa kukadiria ni miaka mingapi? Na wewe una miaka mingapi?
Yeye kama 50, alikuwa na umri kama 59 yule bosi nakumbuka. Mimi ni mtu mzima sana.
Ni mtu mzima sana.
Alafu mimi nilikuwa na miaka 24. Imeenda we. Sasa mimi kumpa jibu nikawa naogopa sababu nilikuwa naona kama ni babangu mzazi. Siku moja akanitumia message akaniambia kama hutaki kunipa jibu na kuachisha kazi. Na mimi ukiangalia kijijini kule nimetoka maisha magumu, familia yangu inanitegemea. Nikajifikiria niache kazi. Basi ngoja nikubali. Nikakubali. Nilipokubali hivyo tukaendelea. Afu mimi yule alikuwa ni mwanaume wangu wa kwanza.
Yaani ulikuwa hujawahi kushiriki tendo la ndoa na mwanaume yoyote yule?
Hapana, nilikuwa sijawahi kushiriki hata siku moja. Yule mzee ndiye alikuwa mwanaume wangu wa kwanza. Umeona, imeendelea, tumeshiriki, akawa ananitoa sehemu, yani sehemu tofauti tofauti. Umeona.
Sasa kuna siku kuna mwanamke alikujaga pale ninapofanya kazi. Umeona? Alikuwa anakuja naye lakini mimi sikujua kwamba ni mwanamke wake au ni mke wake. Umeona? Akaja akaniambia mimi nahisi kama natembea na nani? Na mume wangu. Mimi nikamwambiaje? Hapana, mimi sitembei naye. Umeona? Akaniambia yule ni mume wangu. Kama unatembea naye naomba ufanye nini? Umwache. Mimi nikasema sawa. Nikabidi nimtafute, nikasema bwana, kuna mtu kaniambia yule anti kaja hapa unayekujaga naye hapa, akasema kama anatembea na wewe nifanye nini niache. Nikamjibu, akaniambia achana naye huyo mpumbavu tu. Huyo maskini labda amekuja kutafuta hela hapa, sina kuja kuchukua hela. Mimi ni kweli nikamsikiliza sana yule baba. Isitoshe yule sinajua tena nilikuwa tena yule mzee nilikuwa nishampenda kwa sababu ndio alikuwa mwanaume wangu sawa. Nilikuwa nishampenda, nilikuwa nishageuzana kama mke na mume. Imeenda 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 imeenda, karudi tena yule baba, yule mama. Umeona? Kaja kuniuliza kwa nini mbona siku ile nilikwambia uachane na yule baba hujaachana naye? Naona bado mimi nikaachana naye.
Ina maana kumbe huyo mwanamke akawa anakufuatilia mienendo yako
Ndio, akawa anaendelea kunifuatilia. Mimi nikamjibu hamna anti. Mimi yule baba mbona, nikamwambia mimi yule baba namuona kama babangu mzazi, sio mtu wangu. Akaniambia haya, nakwambia nitachokufanyia hutokaa usawa katika maisha yako. Mimi ndo mtu wa Tanga. Yule mama alikuja kunitisha sana. Alijaza sana watu. Niliumia sana siku ile. Niliumia sana. Nikasema hapana anti, mimi sitembei na yule baba. Akaniambia sawa. Nitabidi nimtafute tena bosi wangu wa kiume. Bosi, anti amekuja tena hapa, analalamika kwa niachane na wewe. Akaniambia achana mpenzi wangu, nakuomba sehemu fulani uje. Funga duka afu uje sehemu fulani. Kweli mimi siku ile nikafunga duka, nikaenda hiyo sehemu. Nilivyoenda hiyo sehemu, akaniambia tulikodi guest, akaniambia ingia, nikaingia siku hiyo. Akaniambia kama mnavyojua tulikuwa tushageuzana kama kuwa mtu na nani na mpenzi wake. Akaniambia mimi nakuhitaji, tukafanya mapenzi. Tumefanya mapenzi, ghafla nasikia maumivu. Sasa mimi nikahisi mbona naumia au mawazo kutokana na mambo yote niliyopitia. Nikaachana naye. Nikaona nikasikia kama kitu chini kinamwagika. Nikamwambia hebu simama kwanza, akasimama. Baada ya kusimama nikahisi damu.
siku hiyo hiyo, muda huo huo.
Siku hiyo hiyo na muda huo hapo hapo nafanya mapenzi na baba nikasikia damu. Akaniambia basi mpenzi wangu itabidi nikupeleke wapi? Hospital. Kanipeleka
Damu ilikuwa inatoka sehemu gani? Puani au ilikuwa ni damu za namna gani? Ilikuwa inatoka damu sehemu gani?
sehemu za siri.
Ina maana ilikuwa kwenye siku zako, ulikuwa unafanya mapenzi kwenye siku ambazo ni siku zako za hedhi.
Hapana, ilikuwa sio siku zangu wala nilikuwa nishamaliza. Basi akaniambia ngoja nikupeleke wapi? Hospitali. Nilivyoenda daktari nikapima, akaniambia mbona huyu ana tatizo lakini damu inakuwa tu ni hali ya kawaida. Kwa nini kwa mtoto wa kike labda mfumo umeharibika, lakini ni hali tu kwa mtoto wa kike atakaa sawa, hana tatizo lolote. Umeona? Imenisumbua sana. Kuna wakati mpaka namaliza yani ile pedi nzima namaliza kwa siku moja. Naombeni mnisaidie sana.
Yaani kwa siku moja unamaliza, umesema nini?
Kwa siku moja ile namaliza ile pedi nzima, ile paketi ya pedi ile mimi namaliza. Na mnisaidie jamani.
Damu bado hazikauki. Sasa hivi na muda gani damu hazikauki? Haziishi?
Na kama miezi miwili hivi.
Haya. Umehisi tatizo ni nini? Kwamba huyo mwanamke na au huyo mwanaume baada ya kuona hilo tatizo imekuwaje? Tunataka tujue kilichoendelea baada ya kutoka hospitali, na hospitali wanakushauri nini ili damu isikatike, isiishe kwenye mwili wako.
Walinishauri natumia dawa moja kuzuia, kuna vidonge moja hivyo walinishauri nivitumie, ndio ninavyovitumia, lakini vyote naona kila nikinywa havinisaidii. Ndio.
Huyo baba bado unaendelea kufanya kazi hapo kwake?
Ndio naendelea. Akaniambia basi naomba tuende kwa watumishi wa Mungu. Nimehangaika sana sana, hawajanisaidia. Yoyote anayejua dawa naombeni anisaidie.
Wewe kwa upande wako unahisi tatizo ni nini? Ni mfumo tu wa mwili wako? Ni homa tu? Au labda kuna mtu amekufanyia dhahama kama hiyo, huyo mwanamke ambaye alikuwa amekutishia, huyo umesema Watanga, ambaye ni ana kushtaki wewe kwamba unatembea na mume wake?
Kwa akili za binadamu nasi ni huyo mama, kwa sababu nakumbuka alishawahi kuniambia nitachokufanyia hutokaa uamini katika maisha yako. Sasa kama kweli ni yeye, naomba nisamehe sana.
Ushamfuata ukamwambia?
Hapana, kila nikimpigia hanipokelei simu yangu.
Pole sana.
Asante.
Haya, nataka tuambie sasa, baada ya hapo kuwa kwenye hiyo situation ya kwamba una bleed na damu hazikatiki, ukawa unaendelea kazi hapo hapo au mambo yakaendeleaje? Na huyo mdada ambaye alikufanyia hivyo ulifanikiwa kumwomba msamaha au ilikuwaje? Tuendelee hapo.
Hapana, sikufanikiwa. Kila kama nilivyosema awali, kila nikimpigia simu hapatikani. Lakini bosi wangu kuna siku
Pole pole dada.
asante. Bosi wangu akaniambiaje, bwana umesababisha mke wangu aondoke. Mimi nikamuuliza mke wako? Mke wako yupi? Akaniambia yule mama aliyokuwa anakuja dukani alikuwa ni mke wangu. Nilishangaa sana. Niliumia sana, nikamwambia kumbe yule alikuwa mke wako? Mbona siku zote hizi hujaniambia kwamba yule ni mke wako? Akaniambia mimi ndo nishakwambia, sasa sijui utanisaidiaje. Na hapa sasa hivi wewe unavuja damu, kwa hiyo wewe kwangu hufai tena. Akajaribu kuniingilia. Akataka kuniingilia kinyume na maumbile yangu. Nikakataa. Nikamwambia hapana, mimi siwezi. Akaniambia hivi, ondoka, kama hutaki kwangu hapa ondoka, la sivyo basi acha nikuingilie kiumbile. Nikamwambia hapana, mimi sitaki. Akanifukuza, akanitupia mabegi yangu nje, akanifukuza. Hapa nilipo hata sijui niende wapi. Sina ndugu, sina rafiki. Yeye bosi wangu ndiye alikuwa kama rafiki au ndo ndugu yangu.
Hizi changamoto zote ambazo unapitia, wazazi ulishawaambia kwamba upo kwenye hiyo hali?
Hapana, hata mzazi mmoja hajui. Ndio. Ila nakumbuka nilishai kumuuliza mama kwamba mama, mimi najiona kama sipo sawa. Akaniambia hamna mwanangu, tumia tu dawa utakuwa sawa. Nikamjibu sawa mama. Basi nakumbuka mama ndio aliniambia.
Haya bwana, sasa unasema unampigia simu huyo mdada, ina maana namba yake ulikuwa nayo?
Ndio, kwa sababu bosi wangu alinipiga akaniambia huyu ni anti yako, na alipokuwa anakuja pale lazima ningekuwa na namba yake, kwa sababu sasa alikuwa anakuja pale dukani. Ndio.
Haya, sasa baada ya hapo, ina maana hii ni kama wiki mbili sasa umesema.
Haupo pale, umetoka na kazi haufanyi. Mshahara ulikuwa unapatiwa, pesa ulikuwa nazo?
Mshahara hajawahi kunipaga kwa sababu alikuwa ananiambia kwamba hili ni duka lako, wewe ndio mke wangu, mimi sina mke zaidi yako. Kwa hiyo alikuwa ashanifanya kama mke kabisa yani.
Kwa hiyo alikuwa anakupa marupurupu tu ya pesa unayopata pale ya kula nini, unalipiwa kodi.
Ndio, lakini mshahara hajawahi kunipaga hata siku moja.
Pesa nyingi ambayo unaikumbuka alikuwa anakupa ni kama kiasi gani?
Kama 50,000 ya nakumbuka pesa nyingi alionipaga ni 50,000, 60,000, akununulia tu vinguo nguo. Ndio.
Una enjoy sasa, unasema maisha ndo haya sasa, Dar es Salaam hii.
Ndio.
Sasa ulienda kwa kuombewa ufanyaje ili upone hiyo hali? Na unamwambia nini sasa huyo mdada? Na kama hiyo situation jinsi ulivyotuelezea, huenda akawa ni huyo mdada ndo amefanya hayo mambo. Uswahili pia umetendeka hapa. Unamwambia nini labda huyo mdada kwa situation ambayo unafikia kama mwanamke mwenzie, hali ngumu unapitia hapa?
Mimi dadangu, popote ulipo, kama unanisikia au kama unanitazama, nikopo naomba unisamehe sana dadangu, nipo chini ya miguu yako. Mimi ni kama mdogo wako au kama mwanao, isitoshe. Nisamehe sana dadangu, naomba unisamehe sana. Nimechoka na hii hali dadangu, ninaomba unisamehe sana.
Pole sana.
Asante.
Haya, na huyo mwanaume ambaye labda amekutelekeza sasa kutokana na hiyo situation ambayo umepitia, unamwambiaje sasa hivi? Bado unampenda kwa sababu ndio mwanaume wako wa kwanza ambao unamsema, ukipona utamrudia, utamtafuta?
Naahidi nikipona mimi siwezi kumtafuta wala simtaki tena. Kwa hiyo hali ninayopitia hii, hapana, natosha, siwezi tena kumtafuta mimi, siwezi.
Haya bwana, nadhani dada yetu hapa anapitia kwenye hiyo situation, hali ngumu sana. Basi tutajua ushauri wenu kama kuna watu ambao wanajua tiba jinsi ya kufanyaje kuziba hiyo hali, damu zisiendelee kutoka, kwa sababu mwisho wa siku anaweza kapoteza maisha kutokana na damu nyingi ambazo zinatoka kwa upande wake. Tujue tunafanyaje, tutapeana mawazo, tutapeana ushauri kama kuna mchungaji au kama kuna mganga, mtaalamu, mashehe ambao wanaweza kutuambia ni tiba gani ambayo inaweza kufanyika, kwa sababu upatikanaji wa huyo mwanamke ambaye amemfanyia hivi hatujui tunampata vipi, na huyo mwanaume wake hatujui tunampata vipi. Labda yeye atatuelekeza hilo duka liko wapi ili tujue huyu mwanaume tunaweza tukampata au vipi. Hilo duka bado lipo?
Ndio, bado lipo.
Lipo maeneo wapi?
Lipo rangi tatu pale.
Haya basi, labda tutaweza tukafanya huo mchakato, labda tukamtafuta huyo baba ambaye labda alikuwa anaishi na huyu mdada kwenye hiyo hali ambayo amekutana nayo. Hii ni Foxe TV, hii ni Hard Movement. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa.